Nanyanyasika tu ni kwa vile hamjui. Mimi ndo najijua mimi na watoto wangu.
Sasa dada, unataka makaburi yatoke ili njia ipite?
Sio makaburi, sio nini. Mimi nanyanyasika sana. Ni sana.
Na nani sasa? Sema vinginevyo.
Shemeji yangu ananitesa sana.
Na nini sasa kingine?
Sana ananitesa.
Mbona umepewa fursa ya kuongea umeacha dadangu?
Ananitesa sana kweli.
Mbona umepewa fursa ya kuongea umeacha?
Nimeachiwa watoto wadogo, vitoto vinana havina hata nguo ya kuvaa. Haviwezi kusoma, naenda kusoma nani? Ui, niacheni.
Kwa nini haya usiseme kwenye uongozi wa ukoo ili waweze kukusaidia?
Hapana. Sitakanyaga.
Unataka nini?
Sitakanyaga.
Nini unaitisha?
Au unaomba nini sasa kwenye ukoo?
Unataka upewe nini? Njia tayari unataka nini kingine ambacho pengine
Hapana. Hapana. Mimi nimechukia kwa sababu mdogo wangu mimi nikija kulima natukanwa. Sina haki.
Kuanzia sasa hivi uongozi wa kijiji ndo unakulinda.
Sina haki. Sina haki. Sina haki. Alafu anasema mimi tunamnani bwana, tunamjadili nini?
Mjane wa marehemu Mathius Mallya ambaye alikuwa ni mkazi wa kijiji cha Sisamaro kata ya Kibosho Okaoni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro amechukua hatua ya kutumia bango lenye maandiko ya kibibilia kama shinikizo la kudai haki yake kwa mtu aliyemtaja kuwa ni shemeji yake. Mjane huyo mwenye watoto wanne, Anna Midimito, ambaye kwa sasa anaishi jijini Arusha, amesema ameamua kuandika ujumbe huo kumtaka shemeji yake huyo amrejeshee shamba alilodai kudhulumiwa baada ya kaka wa marehemu mume wake kummegea vipande viwili vya shamba hilo bila utaratibu. Global TV imefika mpaka kijijini hapo katika eneo lenye mgogoro huo na kushuhudia bango lenye maandiko ya kibibilia ambapo yanatoka katika kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 22 hadi 24 yakiwa yameandikwa kwa kitambaa cheupe na kuning'inizwa juu katikati ya miti miwili karibu na nyumbani kwake kama njia ya kudai haki yake. Maandiko hayo yalisomeka: Mwenyezi Mungu asema, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mmewe, wala watoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakinililia mimi, hakika nitasikia kilio chao na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga. Mjane huyo amesema chozi la mnyonge ni malipo kwa Mungu, unadhihirisha aliyojificha ndani ya moyo wa mama huyu. Mjane ambaye amesema aliondoka kijijini hapo na kwenda jijini Arusha yeye pamoja na watoto wake wanne ili kukwepa visa vya shemeji yake huyo, ambapo aliporejea akakuta shamba hilo tayari limemegwa juu na chini na kuachiwa sehemu ya katikati.
Langu naitwa Anna Mathias Mallya. Na nilikuwa nazungumza anipe njia ya kupita niweze kupitisha aiza material ya kujenga sehemu yangu. Kitu kilichotokea nimetokea mimi nilimwambia kabisa mama mkwe alivyonipa hiki kisehemu kinapita moja kwa moja mpaka juu na chini, lakini yeye kanikatia katikati. Alafu ananiambia hapa una shamba, shamba liko kwa baba yako. Anaitwa Mathias Midimito. Alifariki mwezi wa 6 tarehe 28 mwaka 2000 na kwenye eneo na kama miaka 5 tangu niondoke hapa. Ni shemeji aliniambia una sehemu hapa, nenda kadai sehemu kwa baba yako. Nimeshamuita sana ofisini. Kwenye ukoo, wameitwa kwenye ukoo wa jaji. Nikaambiwa ukoo unisaidie baada ya mimi kushindwa.
Akizungumzia shauri hilo la mgogoro wa ardhi, mwenyekiti wa baraza la ardhi kijiji cha Sisamaro Pauli Kileo amesema shauri la mgogoro huo wa shamba ulipelekwa na mjane huyo na tayari umesikilizwa na baraza hilo mara tatu, ambapo licha ya kuandikwa barua ya wito kwa mshtakiwa hakuweza kuhudhuria mara hizo tatu.
Jina naitwa Pauli Hamisi Kileo, ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi wa kijiji cha Sisamaro. Ililetwa lalamiko na familia ya kwa Mdimito kwamba kuna mama mmoja mjane Anna Mathias Mdimito analalamika ameporwa eneo lake na shemeji yake. Tumefika hapa ili tuone hilo eneo kama ni kweli ama ni uongo. Mama ametuonesha eneo. Eneo hili wakiwa kama ni wazaliwa wanne, tunaona sisi kama limekatwa katikati, wawili juu, wawili chini. Lakini sasa kwa maajabu, Kule bondeni Bwana Chemli anang'ang'ania kwamba alipewa na mama yake. Huku juu huku barabarani amejenga huko nyumba na kilabu na mashine, anasema kwamba alipewa na mama yake, lakini eneo hili linaonyesha wazi kwamba hizi nyumba hapa zimejengwa kwa Mathias. Sasa sisi kama baraza, waliosema hivyo ni marehemu, hatujui kwamba ni mama yake kweli alimpa ama ni uongo. Uthibitisho hatujapata kwa sababu bwana anasema kwamba huyu mama amekuja nyuma, hawezi kuja kunikatia shamba. Shamba mimi ndio naelewa mipaka ya mashamba. Ndio mwisho wa kunukuu hapo. Ikiwa huyu mama barua ya kwenda kwenye baraza la mbele
Hata hivyo, mwenyekiti wa kitongoji cha Sisamaro Barnabas Mallya anakiri shauri hilo.
Kwa jina naitwa Barnabas Francis Mallya, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sisamtolo. Mimi kwa kweli tatizo la ndugu Chemli na Mathias alikuwahi kuingia kwangu, liliingia moja kwa moja baraza la ardhi. Baraza la ardhi wakarudi tena mpaka hapa. Kurudi hapa, kilichoendelea siku hiyo nilichokisikia mimi ni kwamba hebu wale wazee wa ukoo wa Mchau watafute siku wamwite ndugu Chemli wakae walizungumzie kiundani zaidi, na ikasemekana ni Jumapili ambayo ilikuwa inafuatilia ya juzi.
ya juzi.
Jumapili tulifika hapa na ndugu hawa wa familia ya Mchau, tukamkuta ndugu Chemli yuko nyumbani, na walikuwa wamekubaliana wote kwamba watakutana siku hiyo. Sasa cha ajabu, alitoa viti nje akatukaribisha vizuri. Baada ya hapo kukaa, ndio wanaanza sasa mazungumzo. Kwa kweli fujo ilitokea, furugu, hawakuelewana tena. Wakaanza wale ndugu zake walikimbia kwa kuogopa, na mimi nikaondoka.
Mwanaharakati na mpinga ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto mkoa wa Kilimanjaro Jennifer Mlega ameishauri serikali na mabaraza ya kata yaingilie namna ya kumpatia mjane huyo haki yake, kwani hawezi kulima wala kufanya jambo lolote kutokana na vitisho vya shemeji yake.
Kwa ushauri wangu kuhusiana na swala hili la mjane pamoja na mzee Chemli juu ya eneo ambalo ni mali ya mjane, ninaishauri serikali au mabaraza ya kata yanayoendelea yaangalie namna ya kumpatia huyu mjane haki yake, kwa sababu anatoka mbali, anapoteza fedha kwa ajili ya kufika kutafuta hii haki yake, na eneo lile hawezi kulima wala kufanyia jambo lolote kwa ajili ya kutafuta riziki ya watoto wake kutokana na vitisho na namna ya jambo hili limekaa. Na pia viashiria vya uvunjifu wa amani vimeshaanza kujitokeza. Kwa hiyo tunaishauri serikali ambayo ina mikono mirefu zaidi ya sisi kulichukulia hatua hili swala mapema zaidi.
Mtendaji wa kijiji hicho Agape Lubuva anasema migogoro hiyo inatokana na wazee waliotangulia mbele za haki bila kuacha maandishi ya kuwarithisha wahusika.
Nyingi kutokana migogoro inakuja kutokana na sababu mtu anauza kile kiamba cha urithi alichopewa, au unakuta mtu ni mjane anaamua tu.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.